Jumatano ya Oktoba 30 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo umeingia utata baada ya kuwapo madai kwamba eneo litakalojengwa hospitali hiyo ni dogo. Hospitali hiyo inatarajia kujengwa eneo la ekari 5.5 maeneo ya Kimara Baruti jijini Dar es Salaam, wakati mchoro ya ujenzi wa hospitali hiyo ni eneo la ekari 30. Ukweli huo ulibainika wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipotembelea eneo hilo na kusema kuwa ujenzi utaanza kesho na kukamilika ndani ya miezi mitatu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Beatrice Dominic, mwongozo wa ujenzi wa hospitali za wilaya unazitaka zijengwe ndani ya eneo la ekari 30 tofauti na zilizojengwa ambazo ni 5.5. Raia 97 wa nchini China waliokamatwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita Oktoba 22 mwaka 2019 katika mgodi wa dhahabu wa Nyamahuna kwa kosa la kufanya kazi nchini bila kuwa na vibali vya kazi hatimaye wametozwa faini mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 654. Akizungumza katika kikao cha pamoja baina ya wawekezaji hao na kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amesema raia hao wamekutwa na makosa ya kufanya kazi bila kuwa na vibali, kukwepa kodi na pamoja na kukiuka taratibu za uchimbaji madini. Gabriel amesema sio kwamba mkoa wa Geita hautaki wawekezaji, lakini kama mkoa lazima wajiridhishe na kuona taratibu na sheria za nchi zinafuatwa, na kusema faini zilizolipwa ni tozo za mamlaka ya mapato nchini TRA, idara ya uhamiaji na idara ya kazi. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa Mwita Waitara amewataka wataalamu wa utunzaji kumbukumbu na nyaraka nchini Tanzania kuzingatia uadilifu ikiwa ni pamoja na kufanya kazi yao kwa weledi kwa lengo la kusaidia serikali kupitia kazi yao. Naibu Waziri Waitara amesema hayo kwenye mkutano mkuu wa 8 wa chama cha kitaaluma chenye management ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka Tanzania, wakati akizungumza nao na kusema kwamba wataalamu hao na watunzaji kumbukumbu na nyaraka wanalo jukumu kubwa la kudhibiti kila aina yoyote ya udanganyifu katika maeneo yao mikoani.
Kwa sababu taarifa nyingine zipo kwa maafisa utumishi kule. Mtu ameajiriwa miaka 5, miaka 10, analipwa mshahara. Na wakati mwingine anatumia jina la mtu ambaye anajua sio mtumishi, alafu anagawana chochote pale. Sasa hiyo maana yake ni kutokuwa mwadilifu na uaminifu katika utumishi wa umma. Sasa hiyo mambo lazima tujue mapema. Tunajua kwamba mlifanya kazi kubwa sana na wengi wenu ni waadilifu sana, lakini ikitokea mahali kuna mtu mmoja amechokonoa akaingiza maslahi binafsi, inachafua tasnia nzima ya kutunza kumbukumbu na nyaraka za serikali. Kwa hiyo sio jambo zuri, tuendelee. Lakini pia kupata taarifa mapema. Kwenye idara imetembelea, wakati mwingine viongozi wetu na watumishi wetu kwenye ngazi za chini huku wanalindana. Kuna shida, unajua kwamba fulani anagushi, fulani amechomeka watu hewa na anachukua pesa, unaogopa kusema kwa sababu atakuchukia.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Msanii wa Bongofleva nchini Tanzania, Naseeb Abdul maarufu Diamond, amesema katika tamasha la Wasafi Festival ana imani Harmonize atakuwepo. Diamond amesema hayo ikiwa zimepita siku chache tangu Harmonize aelezee kutakiwa kulipa lebo ya Wasafi shilingi milioni 500 ili aweze kuachana nayo na kufanya kazi zake mwenyewe. Tamasha la Wasafi kwa mkoa wa Dar es Salaam linatarajiwa kufanyika Novemba 9 mwaka 2019 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Diamond amesema Harmonize ni mtoto wa Wasafi, hivyo ushiriki wake katika tamasha hilo hauna kipingamizi chochote.
Huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi furaha yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea, Bostale yuko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostale amepigia simu kuomba Ali Kiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu No matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani usitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na pia ukitembelea tovuti ya magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.